Kesha la asubuhi, Agosti 13 mwaka 2024. Tuombe. Ninakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni. Ninasema asante kwa namna ambavyo umeendelea kujibu maombi yetu. Ninakushukuru kwa ajili ya kaka yule. Ninasema asante kwa ajili ya dada yule. Asante kwa ajili ya baba na mama yule. Asante kwa ajili ya wakubwa na wadogo. Wote ambao kwa pamoja wameliita jina lako umewaitikia. Endelea kufanya hivyo na kuzidi. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, dumu kuwa pamoja nasi, upendo wako uendelee kudhihirika maishani mwetu, na uongozi wa Roho Mtakatifu uende pamoja nasi sasa na hata milele. Katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kujiepusha na starehe zinazodhuru. Petro wa kwanza sura ya 2 ya 11 inasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipiganazo na roho. Neno la Mungu linatuonya waziwazi kwamba tusipojiepusha na tamaa za mwili, asili ya mwili itakuwa katika pambano na asili ya kiroho. Ulaji wa kukidhi tamaa unapambana dhidi ya afya na amani. Hivyo basi, vita huanzishwa kati ya sifa njema na mbovu za mwanadamu. Hulka za chini huikandamiza nafsi kwa nguvu na uthabiti. Maslahi ya juu zaidi ya kiumbe yanahatarishwa na uendekezaji wa tamaa ya chakula ambayo haijaidhinishwa na mbingu. Afya, tabia na hata uzima huhatarishwa na matumizi ya visisimua mwili ambavyo husisimua nguvu zilizochoka kwa juhudi zisizo za asili za kuamsha ghafla. Vitia ladha kwenye chakula kwa asili yake vinaleta madhara kwa afya. Haradali, pilipili, viungo, achali na vitu vingine vinavyofanana na hivyo husumbua tumbo na kufanya damu kuwa na moto na kuchafuka. Chai na kahawa havirutubishi mfumo wa chakula. Kuendelea kwa matumizi ya vichocheo hivi vya neva hufuatiwa na maumivu ya kichwa, kukosa usingizi, kupigapiga kwa moyo, kutomeng'enywa kwa chakula, kutetemeka na maovu mengine mengi, maana zinachakaza nguvu za uzima. Tumbaku ni sumu inayodhuru polepole kwa siri, lakini ni mbaya mno. Kwa namna yeyote ile inavyotumiwa inaleta madhara kwa mtumiaji. Ni ya hatari sana kwa sababu madhara yake yanatokea taratibu na vigumu sana kutambulika mwanzoni. Matumizi yake yanaamsha kiu ya kupata pombe kali na mara nyingi huweka msingi wa tabia ya ulevi. Kuhusiana na chai, kahawa, tumbaku na vinywaji vya pombe, njia pekee ya usalama ni kutovigusa, kutovionja na kukaa navyo mbali. Kuwa na kiasi kwa kweli hutufundisha kuachana kabisa na kila kitu chenye kutudhuru na kutumia kwa busara kile ambacho ni kizuri kwa afya zetu. Roho wa Mungu hawezi kuja kutuhurumia na kuja kutusaidia katika kukamilisha tabia ya Kikristo wakati tunaendekeza uchu wetu wa chakula hadi kudhuru afya zetu. Hii ni Agosti 13 na mada inasema kujiepusha na starehe zinazodhuru. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.